Hujambo na karibu katika makala zetu za kilimo kupitia chaneli yetu ya Shamba Hub. Na leo tupo na wadau wa kilimo, chuo cha kilimo na kituo cha uwasilishaji wa teknolojia bora za kilimo kwa wakulima Uyole Mbeya.
Kama hivi tunaondoa yale majani ambayo yamepatwa na magonjwa, na pia tunaondoa maotea kwenye mimea yetu. Katikati ya majani yetu ya matawi yetu kuna maotea yameota ndani humu, tunatolea maotea. Hii ni mojawapo ya shughuli ambazo zinafanyika katika mimea yetu, kuondolea maotea. Haya yanapunguza ukuaji wa matunda na pia maotea haya yanaiba chakula cha mimea yetu.
Kutoka katika chuo hiki hii leo na kukutanisha na Christina Mlemi akiwa ni miongoni mwa wataalamu wa kilimo, akitueleza mengi kuhusu kilimo cha nyanya, mbinu mbalimbali na hatua za kufanya ili kiweze kuleta tija na kujipatia kipato. Kitalu nyumba hiki ni miongoni mwa mashamba darasa ambapo wanafunzi wa chuo hiki na wananchi ambao ni wakulima wa kawaida wamekuwa wakikitumia kama sehemu ya mafunzo.
Katika eneo letu hili tulilopo kwa muda huu ni eneo la kitalu nyumba au tunaweza tukaita screen house. Eneo hili ni eneo ambalo linalimwa nyanya. Nyanya tuliyolima katika kitalu nyumba hichi ni nyanya aina ya Anna F1. Ni aina ambayo ni ndefu. Ni nyanya ambayo ni nzuri, ina matunda mazuri na ina michumo mirefu, na nyanya ambayo ni imara na inaweza katunzwa kwa muda mrefu. Kama tunavyoona, nyanya yetu imeshaanza kuiva, ni mchumo wa kwanza sasa tumevuna. Utasema au utaona katika shamba letu ile au katika kitalu nyumba hichi tumepanda nyanya katika mfumo wa kupanda kwenye mifuko ya cement, au unaweza kupanda kwenye mifuko yoyote, lakini katika mfumo huu utauliza kwa nini hatujapanda kwenye matuta? Kwenye matuta tunaweza kupanda, lakini hizi ni teknolojia tu ambazo mkulima unaweza ukazi practice au ukazifanya kwa maendeleo yako tu bora ya kilimo. Na wakati mwingine unakuta udongo unasumbuliwa na magonjwa kama mnyauko na magonjwa mengine, unaweza ukatumia njia hii ukakusanya udongo wako mzuri ambao umeutibu, then ukautia katika mifuko yako kwa ajili ya kupanda mazao mbalimbali. Na pia katika kitalu nyumba hichi ni kilimo cha nyanya, lakini tunahudumia au tunamwagilia nyanya zetu kwa mfumo wa matone, nikimaanisha drip system. Tumetumia drip, ndio njia ambayo tunatumia hapa kwa ajili ya kumwagilia. Drip system ni system ambayo inaweza kutumia maji kidogo tu ukamwagilia katika eneo kubwa. Ni matone tu machache yanahitajika. Unaweza kufungulia maji yako ndani ya lisali moja au masaa mawili kulingana na mtiririko wako wa maji au pressure ya maji yako. Kilimo kinalipa, kilimo cha nyanya ni kizuri, sokoni nyanya zipo za kutosha. Nadhani wakulima na watu mbalimbali ambao wanapenda kilimo wanaielewa sifa ya nyanya hii inayoitwa Anna F1. Kama tunavyojua, nyanya au kilimo kinaanzia stage kwa stage. Tulianza kwenye kitalu, tukaandaa kitalu chetu, tukapanda mbegu zetu za nyanya ya Anna F1, na tunahitaji wakulima au wanaolima watumie kilimo cha kisasa zaidi. Hapa tumetumia teknolojia ya kitalu kinachotumia tray. Tulipanda mbegu zetu kwenye tray. Baada ya wiki 3 mpaka wiki 4 miche inakuwa ipo tayari. Baada ya hapo unahamisha kwenye tray, unapeleka field. Ndio field yetu ndo kama hii hapa. Shamba letu hili, kitalu nyumba hichi, ndo tumepanda nyanya zetu hizi. Ambazo nyanya hizi unaweza kupanda kwa spacing au kwa nafasi ya 50 kwa 50 au 50 kwa 75. Na pia uvunaji wake au ukomaji wake shambani kuanzia kwenye kitalu ni muda wa siku 75 mpaka siku 90. Ndio muda ambao unaweza kuacha shambani mpaka kukomaa na mpaka kuvuna. Kikubwa zaidi kinachotakiwa na kinachozingatiwa ni huduma. Nyanya hizi unahitajika uzihudumie kuanzia kwenye kitalu ili zikupe mavuno bora na ili ziwe na sura nzuri na zipate thamani sokoni. Okay, kama tunavyoona katika shamba letu, nyanya zetu hizi ndefu zinazaa kweli kwa wingi kama tunavyoona. Katika cluster moja kuna matunda ya kutosha, matunda ambayo ni imara, japo bado hatujavuna sana, ndo mchumo wa kwanza. Lakini katika kitalu nyumba chetu hichi, katika zao letu la nyanya, kuna kazi mbalimbali au tunasema management practice zinazotakiwa zifanyike katika kitalu nyumba chetu. Management mojawapo ni kama kufanya weeding. Tunatolea magugu katika kitalu nyumba chetu, tunaondolea magugu, tunapalilia, tunahakikisha mimea yetu inabaki safi. Tunaondolea uchafu katika mimea yetu Kingine tunatoa saka. Nitasema saka ni nini? Ni maotea. Tunatoa maotea na pia tunafanya pruning. Tunapunguzia yale majani ambayo yameharibika au yamepatwa na magonjwa ili kupunguza kuenea kwa magonjwa. Kama hivi tunaondoa yale majani ambayo yamepatwa na magonjwa, na pia tunaondoa maotea kwenye mimea yetu. Katikati ya majani yetu ya matawi yetu kuna maotea yameota ndani humu, tunatolea maotea. Hii ni mojawapo ya shughuli ambazo zinafanyika katika mimea yetu, kuondolea maotea. Haya yanapunguza ukuaji wa matunda na pia maotea haya yanaiba chakula cha mimea yetu. Kwa hiyo tukiendelea kuweka mbolea ni kama tunapoteza. Kwa hiyo tunaokoa huduma tunayoipatia mimea yetu kwa kufanya usafi, kwa kuondolea maotea na kufanya pruning, kutoa yale majani yote ambayo tunajua yamepatwa na magonjwa au yamekauka au yamepata injury kwa namna moja au nyingine. Pia katika kilimo chetu hichi tunatakiwa tu tunafanya monitoring, tunafanya na scouting. Tunapofika shambani kwetu asubuhi, tunatakiwa tufanye ukaguzi wa shamba, tuangalie kwamba kuna magonjwa gani shambani au kuna wadudu gani wamevamia shambani, kwa kukagua hali ya matunda katika mimea yetu shambani, pia kukagua hali nzima ya mmea kama tunavyoona.
Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na kitalu nyumba na ni kwa nini wataalamu wa kilimo wamekuwa wakishauri kutumia kitalu nyumba badala ya sehemu ya wazi.
Katika kitalu nyumba chetu hichi cha nyanya aina ya Anna F1, unaweza kujiuliza kwa nini kitalu nyumba? Wakulima wengi tumeshazoea kulima nje, tumeshazoea kulima nyanya fupi, lakini hapa tumelima nyanya ndefu. Lakini mtu jifunze kidogo kuhusu umuhimu wa kulima ndani ya kitalu nyumba. Minsi ni sehemu ambayo imefunikwa. Haya ni makazi ya mmea. Hichi kitalu nyumba ni kwa ajili ya kukuza na kuzalisha mmea ili uweze kutupa mafanikio na mazao ambayo yenye ubora. Faida za kitalu nyumba ya kwanza, tunasema hii ni kama controlled environment au ni sehemu ambayo inajidhibiti. Kama tunavyoona tumetengeneza kwa material ya kuna chuma, kuna juu kuna transparent sheet, karatasi ambayo ni ngumu nyeupe, pia pembeni kule kuna net ambayo ni nyeupe. Hapo tunaona ni kama tumeziba. Faida yake ni kwamba tunazuia wadudu kuingia ndani ya shamba letu ili kudhuru na kuvamia mimea yetu, tunazuia. Kwa hiyo hapa pest and insect infestation inakuwa ni low, ni ndogo. Otherwise mtu uingie kutoka nje bila kufuata sanitary hygiene protocol, uingize wadudu au magonjwa ndani humu. Lakini screen house yetu hii inatusaidia zaidi kuzuia wadudu waeneza magonjwa na visumbufu vya kuharibu mazao yetu. Cha kwanza. Cha pili, hichi kitalu nyumba kinatusaidia ku maintain joto au kutuletea joto katika mimea. Tunavyojua joto ni kitu mojawapo katika vitu muhimu vinavyohitajika katika ukuaji wa mmea. Kama nyanya tunavyojua, nyanya kuna hoho, kuna matango, haya ni mazao ambayo hayapendani sana na baridi. Kwa hiyo joto la maintain humo ndani kwa ajili ya kuendelea kukuza nyanya zetu. Faida nyingine, kuwa na screen house hii inatusaidia kuwa mbali na jua la moja kwa moja. Tuna avoid direct sunlight kwenye mimea yetu. Kuna baadhi ya mimea jua likilenga moja kwa moja linaharibu. Hata ile nafasi ya mmea kujitengenezea chakula inakuwa disturbed. Hizo ndo faida ambazo tunazipata katika kitalu nyumba chetu. Pia ni ulinzi. Tuna milango pale tumefunga, lakini kuna wavu, kuna karatasi limewekwa juu. Wale wadudu waharibifu, kuna wale wanyama ambao wanaingia na kula mazao shambani, hapa ni ngumu kwa sababu kuna ulinzi.